Mnanitesa?
Wewe kwa nini unanisumbua mimi wakati nafanya ibada?
What? Why do you disturb me while I'm doing my service?
Anayataka mwenyewe.
Wewe ni nani?
Oh, mimi
Who are you?
tuko watu watatu.
Mpo watatu.
You are three.
Wa kwanza,
The first one,
Mkuu wa anga wa Kilimanjaro.
mkuu wa anga Kilimanjaro.
the Principality of Kilimanjaro, number moja.
Wa pili
The second,
Mkuu wa anga wa Ilala.
hadi Ilala. Okay. Watatu
and the third one.
Mkuu wa anga wa Morogoro.
na Morogoro pia. Okay, mnataka nini kwenye maisha ya mwanamke?
So what do you want in the life of this one?
Huyu mwanamke ni hatari sana.
Mnataka nini kwenye maisha ya mwanamke?
What do you want in the life of this woman?
Haumtaki atumike.
You don't want her to be used.
Anatutesa.
Anawatesa.
Ameua jeshi letu.
Ameua jeshi.
Ameua watoto.
She killed your army,
Ameua watoto.
Ameharibu hata mimba.
your children.
Okay.
Amevuruga mitambo. Amevuruga internet zote. Huyu mwanamke tuna hasira naye.
Okay. Dakika moja. Ameuaje? Yaani kwenye maombi yake.
In her prayers.
Eh? Kwenye maombi yake.
Ana Mungu wake usiku wa manane anatumika madhabahuni. Hatutaki kwa maana ni hatari sana.
Yaani anafanya maombi usiku.
So she prays at night.
Ndio, hatutaki kabisa.
Okay.
Alafu
Muunganiko kati yako wewe wa Ilala na huyu mwanamke ni nini?
What is the connection between you from Ilala and this woman?
mumuue kwa sababu alikuwako
Eh. Alikuwa anaishi Ilala
kuna ndugu yake, sisi tumemfundisha kazi
za kichawi. Aha.
You have taught the son of God.
na vimacho
Huyu na vitu vyake akafanyaje?
na
Akamuona yule mtoto.
ameharibu kazi zetu, hata kwa ameharibu.
Okay. So Morogoro kuna nini?
Ndo kwao,
Ndo kwao.
So what is it in Kilimanjaro?
Kilimanjaro.
ndiko anakoishi.
Ah, so huyu ni multi-talented international. Ilala. This one is fighting demons from different regions.
Huyu anapambana na mapepo kutoka mikoa tofauti.
Okay. So sasa hivi hapa nini kimetokea?
So right now what happened?
Mbona mnaongea nye?
Why are you talking like this?
Tangu usiku
Tangu usiku wa jana.
anaomba sana. Walikuwa kwenye mfungo, akawa anaomba sana
Aha. Huyu anasali hapa.
usiku.
Moshi.
Mvumo, hakujua nini mvumo, akajiuliza ni gari, ni ndege, ni nini?
Usiku alisikia nini? Mvumo. Aha. Aha. Ilikuwa nini?
Mungu wake alikuwa anataka kusema naye,
Mungu alitaka kusema naye.
sisi tukazuia.
Nyie mkazuia. Mkamzuia Mungu.
Tulizuia, si tukamweka uchovu,
Akalala.
hakulala.
Aha.
Kuna neno alikuwa anasikiliza usiku, redio fulani hivi,
Ndio. Ndio.
91.1
This one is a serious demon, this one.
Ili pepo ni pepo la.
Anakuambia 91 nukta ngapi? 91 nukta ngapi?
nukta moja.
Nukta moja. Ehe. Nini kikatokea?
And what happened?
Huyu hatutaki hata kumuona.
Okay, so mmeharibu nini maishani mwake?
So what have you destroyed in her life?
Uchumi.
Uchumi, tumeanza kumpiga uchumi, tukaleta magonjwa.
Anaumwa.
Ameumwa, tumemtoa damu muda mrefu, tunapandikiza kesa.
Ameumwa nini? Mnapandikiza kansa ndani ya mwili wake.
Yes, ndio.
You're planting cancer into her body.
Sasa
Alafu kuna mtoto wake mmoja anataka kuwa mkuu wa nchi, hatutaki awe,
anakuwaje mkuu wa nchi?
atapigiwa saluti,
Atakuwa kiongozi serikalini.
hatutaki.
Nyie hamtaki.
Alafu kuna zawadi kubwa sana anataka kupata, na hiyo zawadi amesema atatoa sadaka kubwa kwenye madhabahu. Sasa akitoa hiyo sadaka kwenye madhabahu, sisi tumeishi.
Hiyo sadaka anaitoa wapi?
Kuna neema ya fedha nyingi sana zinaingia kwenye akaunti yake muda si mrefu.
Aha. Aha. Shingapi nataka kuingia?
Matilioni ya pesa.
Ah, subiri kidogo. Na nyie kwa nini hamtaki hela ingie?
Why don't you want the money to come?
Hatutaki, wala hatutaki yale, wala hatutaki ingie.
So nyie, mimi nilidhani mashetani mnapenda kuwapa watu pesa.
Hapana, si kwa huyu,
Pesa, watu wa Mungu wakiwa na pesa tunaitwa mafreemason.
si kwa huyu, si kwa huyu
Hebu mgeuke jirani yako 1 minute.
Turn to your neighbor for a minute.
Mwambie jirani, mchungaji alikwambia usiombee pesa.
Neighbor, the pastor said not to pray for money.
Ah, nimekwambia muangalie.
I told you look at your neighbor.
Aha. Aha. Kwa sababu pesa ya mashetani.
Because money is of the devil.
Mashetani anazuia hela isiingie kwenye akaunti ya mtu huko.
Devils are blocking money not to enter in somebody's account.
Kuna mtu nilivyosema naombea hela akaniangalia kama prophet. Na wewe tena au kitu kingine kimekuvaa? I prophesy.
I receive.
May money locate you in the name of Jesus.
Pesa ikakutafute kwa jina la Yesu.
Wewe mashetani yenyewe hawataki uwe na hela.
Devils themselves, they don't want you to have money.
Put a mic tumalizie kwa huyu, nirudi kwa binti yangu hapa. So hautaki hela ingie, ataheshimika na atabariki kazi ya Mungu.
sana.
Wewe hutaki.
Na mimi sitaki tena, sio mimi, hatutaki mpaka kwao hawataki.
Okay. Hamtaki wote. Mpaka kwa wataki.
Kwa sasa tumepewa kibali kule kwao, amevuruga, amebomoa vile viti.
Na nani? Okay.
Sasa anataka kung'oa ile hazina yetu.
Okay. Okay. So wewe weka mic.
So, you know.
Unanifahamu mimi?
Do you know me?
Watu kujua.
Mnanifahamu mimi?
You know me.
Na tulikuwa hataki kukutana na wewe tangu akiwa Dar es Salaam.
Mlikuwa? Ashakuwa Dar es Salaam.
She has never been here.
Muda kila kitaka kuja tunamsitisha.
Mnamfanya asije? Kwa nini?
Tunampa usingizi.
Kwa nini?
Kwanza tunamfanya asome kile kitabu kile. Alafu akishasoma tunamletea usingizi. Alafu anasema ngoja nilale kidogo. Nikitoka hapa ninaondoka.
Kwa nini mlikuwa mtaki akutana na mimi?
Mapinduzi.
Eh?
Mapinduzi.
Kupinduliwa pinduliwa? Hamtaki kupinduliwa.
Hapana.
Kwa leo wewe unadhani nini kinaenda kutokea?
So what do you think is going to happen today?
Siwezi kuongea.
Huwezi kuongea.
You cannot talk.
Kwanza wenzangu wameshanikimbia.
Wenzako?
Wameshanikimbia.
Wameanza kukimbia.
Wakaniambia shikia huo mzizi.
Wewe umeshikilia mzizi?
You are not holding a root.
Wewe unaongea ni nani tena? Ni mkuu wa anga wa Kilimanjaro umesema?
Ndio.
Wa Ilala na wa wapi? Wa Morogoro wa wapi?
Wamekimbia.
You remember nilisema huyu mwingine?
Yes, sir.
Basi, unaonaje okay. Malaika Bwana.
Angel of the Lord.
Raphael.
Raphael.
Nikamatie wale wengine wote, kundi lima, jeshi zima.
Arrest the two. The whole army.
Walete hapa.
Bring them here.
Now.
Sahi.
Wewe wa Ilala nataka nianze nawe. Eh? Wakimbie? Eh?
Wakajifiche.
Okay. Nataka niongee wa Ilala, wa Ilala kamia, njoo hapa.
You from Ilala.
Njoo nikuulize maswali yangu mawili.
Yeah, so I ask you questions.
Aha. Wewe umezuia nini?
What have you blocked?
Eh?
Hatutaki.
Amtaki. Amtaki nini?
What don't you want?
Hatutaki, hatutaki.
Amtaki mtoke. Okay.
Alafu
You don't want to come out.
Eh?
hatutaki.
Okay. Okay. Atatoa?
Atatoa siri zetu zaidi.
Ana siri huyu.
She has this one.
Ana siri.
Sasa kama anaona wachawi,
Kwa hiyo siri zitatoka nyingi.
kwanza muulize kwanza mkuu wa anga wa Kilimanjaro.
Tuanze na mkoa. Ah, nirudi kwa yule wa Kilimanjaro kwanza.
Muulize kwanza.
Wewe umechoka? Wewe ulikimbilia wapi?
You're tired. Where did you run to?
Si nilikuwa narudi kwetu.
Kwenu wapi? Wapi? Chini ya nini?
Chini ya bahari.
Chini ya bahari. Nini kikatokea? Mbona umerudi?
What happened? Why are you here?
Wamekamata upanga.
Kuna watu wamefanya nini?
Wamekamata mapanga.
Wamekamata nini?
Upanga.
Wakafanyaje?
What have they done?
Wametuzuia.
Mlikuwa njiani mnakimbia.
You were running on the way.
Ukakutana na watu wameshika mapanga.
And you met people holding swords.
Wakawaambia, wakafanyaje?
What did you do?
Wakakwambia urudi.
Grace ndo aliwaambia.
Grace aliwaambia. Who is Grace? Huyu anaitwa nani mama?
Please,
Grace ndo nani?
Si yule anamlinda, unashangaa nini wakati unajua?
Yuko okay. Kanisa, inua mikono yako.
Church, raise up your hand.
There is something napomalizia na hizi I want us to do, yes?
Kuna kitu issue this one nataka tufanye.
Yes. Nimeona kitu cha ajabu sana.
I saw something strange.
Nimemwona
I saw
malaika
an angel
wa giza.
of darkness.
Hallelujah.
Hallelujah.
Namuona malaika
I am seeing an angel,
ambaye ameasi au ameanguka, yani sio malaika wa Mungu, akipigana na hii huduma.
a fallen angel, not the angel of the Lord, fighting this ministry.
Namtaka, wait. Namtaka huyo malaika.
I want that angel.
You want to see and believe?
Unataka kuona na uamini?
Si ndio? Nataka kuamini, si ndio?
Sawa.
Maana Waswahili wanaweza wakaambia wasiamini.
You want to believe? Kabisa.
Namtaka yule malaika sasa hivi.
I want that angel now.
Njoo hapa.
Come here.
Eh? Wewe hivi ulidhani nisingekuona au vipi?
You thought maybe I could see you.
Hem, tuanze hapo labda. Maana ni dharau kwangu.
Because this is a shame to me.
Yaani wewe kuhisi mimi nisingekuona, unanishushia heshima yangu.
You feeling that I won't see you. You are disrespecting me.
Eh? Eh? Unataka nini?
What do you want?
Unataka nini?
What do you want?
Tunataka aibu
Aibu kwenye nini?
You want shame.
iwapate kwenye hii madhabahu.
I saw an angel.
Nimeona malaika.
When I stood on that altar, saa ile wakati apostle anasema babangu, nilivyopanda kwenye hii madhabahu
When I got on this altar,
and I looked huko mbele,
angalia in front this way.
I saw an angel rising.
Nikamwona malaika akiinuka.
Akapita kama kivuli.
And the angel passed like a shadow
Akasimama. Akasimama.
and stood
Alafu akanitazama.
and looked.
Akawa anasubiria kama nimemuona.
And they were waiting to see if I saw them.
The angel was waiting kama nimemuona.
And he was, alikuwa anasubiria if I saw him.
Na mimi nikajifanya sijamuona.
And I pretended as if I never saw him.
So muda wote nilikuwa amesimama anasubiria kama macho yangu yatagongana naye.
So all the time, the angel was waiting if my eyes will collide with his eyes.
And mimi nikawa siangalii kule.
And I was not looking on that side.
Ili nijue nimwaminishe mimi sijamuona.
So that I may make the angel believe that I've not seen him.
Vitoto vidogo vidogo vya kuzimu vinasumbua.
Little, little boys from hell disturbing.
I pray power comes to you.
Ninaomba nguvu ije juu yako.
Wewe unataka apostle, this one. Huyu alikuwa, huyu hahusiani na huyu mwanamke this.
This has nothing to do with this woman.
Huyu nimetaka tu, nilitaka tufanye mwishoni.
I wanted us to do at the end.
Yeah, ila unajua Waswahili ungesema kuna malaika, mtu angefanya kwa jina la Yesu Kristo. Msikilizeni sasa malaika wenu.
Listen now to this angel.
Ili when the man of God says pray, you pray.
Ili mtu wa Mungu akisema omba naomba.
Si ndio?
Okay?
Unataka aibu, unataka aibu ifanyaje?
So what do you want shame to do
Fanya haraka.
Aibu iwapate kwenye madhabahu.
Aha. Iwapate kwenye hii madhabahu.
Kwa sababu huyu kirere namba 1.
on this altar?
Nataka nielewe kwa nini unapigana na hili kanisa hili hapa.
Why do you fight against this church?
That one is a fallen angel huyu. Huyu sio pepo wenu, sio mkuu wa anga huyu. Huyu ni malaika aliyoasi. Kwa mpe heshima yake kidogo.
This is a fallen angel. So respect this one.
Aha. Usimuona amesimama.
You see, instead,
Amba, we can do this thing.
tunaweza kufanya hii kitu.
Unataka aibu, kwa nini unataka aibu kwenye hii madhabahu?
Why do you want shame?
Kwa nini unapigana na apostle, mtu wa Mungu?
Why do you fight with the apostle, the man of God?
Sababu
Anakuharibia nini?
What does he destroy?
mafundisho yake.
Aha, manini?
Mafundisho yake
Yanafanyaje?
His teaching, what do they do?
yanawapa kiburi.
Yanawapa watu wake kiburi. Mwambie, mgeukie jirani yako.
Turn to your neighbor.
Mwangalie jirani yako.
Look at your neighbor.
Mwambie jirani, alipo Bwana watoto wake wana kiburi.
Neighbor, where the Lord is, their people are pride.
Kwa nini usiwe na kiburi?
Why shouldn't you have pride?
Wakati Mungu yuko upande wako.
Why the Lord is in your side?
Tumsikilize kidogo.
Let's listen to this one.
Rose, I'm coming.
Rose inakuja.
Put a mic. Hey, you. Kwa hiyo mafundisho ya apostle yanafanyaje?
So apostles' teachings, what do they do?
Yanawapa kiburi watu wake. Na wao wanafuata njia zake. Specialist huyu mwanamke.
Sana sana huyu mwanamke. So sasa wewe kazi yako ni nini kama malaika wa kuzimu?
Especially. So you, what do you do as an angel from hell?
Unaharibu nini kwenye kanisa hili?
What do you destroy in this church?
Kwanza tunatawanya waumini.
Mnawatawanya waumini.
You scatter congregants.
Endelea kutawanyika tawanyika, sikiliza maroho yaliyokuingia.
Listen to the spirits that entered you.
You know, mimi ni babu yako, right?
You know me, I'm your grandfather.
So huyu atakwambia mtoto wangu, me I will not tell you that.
Mr. Kwambia mama,
Mimi nakwambia ukweli, una pepo wewe.
you have a demon you
Limekuvaa. Ukadhani una akili nyingi eti mimi namjua, najua Mungu amenifunulia, umefunuliwa na mashetani.
possessing. Demons revealed to you.
Msikilize anapokuambia, anakuambiaje?
Listen to what they say.
Mafundisho yake yanafanya watu wake wanakuwa bold in the Holy Ghost.
His teaching. Wanakuwa jasiri katika roho.
Ule ujasiri unawakera.
The boldness irritates them.
Imagine you are in a ministry, you don't need prayers, only a teaching.
Pata picha, upo katika huduma, hauhitaji maombi, fundisho tu.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie mafundisho tu
Only a teaching.
ni yanapindua kuzimu. Only a teaching. No prayer. Wakati makanisa mengine maombi, mifungo, kukimbilia mafuta, unakanyaga na kuruka sarakasi.
Where other churches prayers, fastings.
This one is just a man of God anakuambia fungua Biblia yako.
Mtu wa Mungu anasema, akwambia open your Bible.
The devil does not want.
Shetani ataki.
Do you understand the power in this place?
Unajua nguvu iliyoko mahali hapa.
Yani asa imagine hiyo ni nini neno? Akianza kuomba mtu wa Mungu nini kinatokea?
That it.
Umeshanielewa sijui?
You don't understand me, is it?
Mimi nisiwezi kufurahia kwamba nipo kwenye huduma ambayo mtu wa Mungu anaweza kaongea neno masaa mawili na hakuna chochote kinachotokea.
I am not excited. I'm in a ministry where the man of God speaks for 2 hours and nothing happens.
But hapo unaambiwa neno tu kabla ya maombi wala kukuwekea mkono, just the word.
Before prayer or laying of hands, just a word.
It is enough kumfanya Lucifer aamke.
Inatosha to make Lucifer arise.
I pray for this church.
Ninaombea kanisa.
Wewe hata kama upokee, mimi nakuombea.
Even if you don't receive me, I'm praying for you.
I'm praying for you.
Ninakuombea.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Unatawanyisha nini?
What do you scatter?
Waumini, kwa nini unatawanyisha waumini?
Why do you scatter congregants?
Wakiwa wengi
Wakiwa wengi,
mambo yataharibika zaidi.
mambo yatazidi kuharibika. Kwa bora mnawapunguza wawe wachache.
Lakini cha kushangaza hawavunjiki moyo.
Hawafanyaje? So now ambaye ameondoka ukutana naye mwambie pole.
So the one that left, when you meet them, tell them, sorry for you.
Hawavunjiki moyo.
They don't give up.
Okay. So
Hawavunjiki moyo kwa sababu huyu tumempiga sana. Lakini
na huyu naye ni mmoja wa waumini ambao mmejaribu kumtawanyisha.
sana
Lakini bado yupo.
But they're still here.
Mbishi.
tumemtumia mume wake sana. Mume wake sana.
So wewe unajaribu vipi
So you, how do you try?
kuzuia ongezeko kwenye ile kanisa?
Hatutaki. Usikii?
Kwa nini?
Why?
Mbona maswali mengi? Hatutaki. Hatutaki.
So uchumi wa kanisa mmefanyaje?
So what have you done to the finances of the church?
Tumefanya.
Okay. Okay.
Ni Arusha na Moshi au ni Arusha tu?
So is it Arusha in Moshi or only Arusha?
Arusha.
So wewe ndo mlinzi,
So you're the guardian now.
Mimi kubwa.
ndo mkubwa.
You're the biggest of all.
Na wewe nani amekupa hii, yani ilikuwaje mpaka ukafufuka zako ukaja hapa?
So what happened? You came from nowhere and you came here.
Kwanza leo amemuua mlinzi wetu.
Amemua mlinzi.
Mlinzi wetu.
Okay.
Muulizeni mwenyewe ameua mlinzi.
Okay.
Kwanza mmoja tumemweka akasema, huyu lazima afe. Tukamchomoa. Tukamchomoa. Tukaleta mwingine. Tukamleta jaji wetu, lakini jaji kafa.
Judge kafa. Huh? Okay. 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 Aya, sawa. Kanisa la Moshi na Arusha, naomba msimame.
Church of Moshi and Arusha, I want you to stand.
If you are here, lift up.
Come on, hapa.
Hii ni vita yenu.
This is your battle.
Naomba tupigane wote.
Let us fight together.
Dakika moja, sema Apostle, get a mic.
Chukua mic ya boss.
Naomba mtu wa Mungu akuongoze kwenye maombi. Hiyo tutadeal nayo, don't worry. Naomba tuseme katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.